Kupitia Home TV Base, mtazamaji, nafasi nyingine tunazungumza na kocha ambaye ndiye msimamizi ama kiongozi ambaye mara nyingi amekuwa akifanya shughuli za kuwafua ama kuwasaidia wanamichezo kuendelea mbele zaidi. Unahitaji kufahamu kocha wetu huyu hapa ambaye tunakwenda kuzungumza naye. Kocha, tukufahamu kwanza kwa majina yako, lakini pia nafasi ambayo unaisimamia kwa sasa.
Mimi ni kocha wa, naitwa kwanza Anas Kasim Kibonajoro, ni kocha wa timu ya mkoa, lakini pia nina program ya mafunzo kwa vijana ambayo inaitwa Tanganyika Basketball Training, na pia ni katibu wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Kigoma.
Ukiwa kama kocha, kitu ambacho tunapenda kufahamu ni namna ambavyo mnafanya kazi kama klabu kuhakikisha kwamba jopo la watu ambao unawasimamia kuwafua kutoka chini kwenda juu ama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hususan ni katika mashindano labda kimkoa, lakini pia kuwaona kimataifa zaidi. Kazi kubwa ipi ambayo zaidi mmejikita nayo?
Kazi kubwa kwanza tunayoifanya kwenye mchezo wa kikapu ni kuhakikisha vijana wanapata elimu, yani wanasoma kulingana na mitaala ya kitaifa na serikali inavyotaka. Lakini pia zaidi ya hapo ni mfumo wa maisha ambao tuko nao kwenye mpira wa kikapu, ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata fursa ambazo zinatokana na mchezo wenyewe wa kikapu. Kwa hiyo tunawafundisha vijana na tunapata scholarship kutoka kwenye mashule mbalimbali, sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi, na kuwa involve vijana kwenda kusoma. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo mara nyingi tumekuwa tukiifanya viwanjani, na tuna matokeo ya vijana wengi ambao wameachieve ndoto zao kupitia elimu, na wengine ambao walikuwa wamefeli kabisa kwenye shule, wameshindwa kuendelea na shule, lakini kupitia basketball imewaendeleza kishule. Kuna ambao wako vyuoni, kuna ambao wako mashuleni sasa hivi. Kwa hivyo ni moja ya mchezo ambao una mafanikio kwa vijana, hasa kijana akiwa serious na akiwa anajituma kwenye mazoezi.
Lakini kocha, tukiangalia mchezo wa kikapu ni kama design fulani umesahaulika, ni tofauti na tunapozungumza labda kuhusiana na mpira wa miguu. Mara nyingi tumeona hata katika vyombo vingi vya habari mpira unaozungumziwa hasa ni mchezo wa mpira wa miguu, tofauti na ilivyo mpira wa kikapu. Labda pengine kwa nini unafikiri kwamba mchezo huu ni kama watu bado hawajautilia maanani kama ilivyo kwa mpira wa miguu?
Mimi cha kwanza kabisa nafikiri ndani ya maendeleo, kwa namna moja au nyingine, kwa sababu pia ni kiongozi, nimekuwa nikikutana na changamoto nyingi kuhusiana na swali kama hili. Na sababu kubwa ninayoiona kama kiongozi ni kwamba kwanza kuna nje ya wana basketball wenyewe na ndani ya basketball pia. Yaani tukizungumzia nje ni kwamba serikali kwa kushirikiana na taasisi tofauti tofauti inatakiwa pia iongeze nguvu ya kusapoti huu mchezo kama inavyosapoti mpira wa miguu. Na ikifanyika hivyo basi hata taasisi ambazo zinajitokeza kusapoti kwenye mpira wa miguu basi zitakuja kusapoti na kwenye kikapu. Kwa sababu kama Kigoma hapa tuna ligi ya mkoa, mikoa mingi na ligi za mikoa, lakini sapoti ya taasisi ambazo aidha ni wafanyabiashara mikoani humu inakuwa ni changamoto. Na hasa pia ndo tukizungumzia mikoani, unaweza ukakuta kwa mfano labda mkoa wetu kama wa Kigoma, taasisi nyingi zilizopo ni matawi ya taasisi kubwa ambazo ziko mikoa mikubwa. Kwa hiyo ukienda kuomba msaada wanakwambia nenda makao makuu. Ukija kuangalia process hiyo ni kubwa na changamoto ya kufika huko ni kubwa. Lakini pia tunashukuru kwa namna moja au nyingine viongozi wetu wa kimkoa kama maafisa michezo wamekuwa wakitusapoti kwa namna moja au nyingine kuweza kuona ni namna gani sisi kama basketball tunasaidiwa. Lakini muda mwingine changamoto inayotukumba ni kwamba sisi wenyewe basketballers pia ndani hatujakuwa wengi bado hatujaelewa nini maana ya mchezo pia. Hiyo naweza nikasema pia ni changamoto ambayo inatufanya pia tusiweze ku grow up kwenda juu.
Labda kama ameshabaini sasa kwamba changamoto ni elimu, nini hatua ambazo mmezichukua za kijitihada kuhakikisha kwamba changamoto hii huenda labda ya kuwapata vijana wengi zaidi inatatuka?
Moja ya hatua ambazo tunazichukua ni kuhakikisha kwamba kwanza ndani tunakuwa na uelewa na tunaelewana. Na tunaelewa nini pia maana ya mchezo wenyewe, unataka nini na malengo yetu ni nini.
Tukishakuwa wote wa viongozi, kwa mfano tuliopo kwenye management kwa mfano ya mkoa, malengo yetu yakawa ni mamoja, basi tutafika sehemu moja. Lakini ndio maana nasema elimu ikiwa bado haijapatikana vizuri inakuwa ni changamoto kuweza kuyafikia malengo, kwa sababu ndani yenu mnapokuwa mnakubaliana jambo, kuna wengine wanaenda kinyume na vile mnavyokuwa mmekubaliana. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima mrudi nyuma. Kwa hatua mojawapo kubwa ambayo tunaitegemea kuifanya ni kuendelea kuelimishana taratibu. Kiuhalisia mchezo wetu kweli bado ni uko nyuma, lakini uwezo wa kwenda mbele naamini unaweza ukaanzia ndani yetu sisi.
Okay.
Binafsi nimekuwa nikishirikiana na viongozi wenzangu ambao tunakuwa tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunapiga hatua kubwa. Kwa hiyo naamini tutafika tu huko tunapotaka tufike.
Mimi nilikuwa na swali kidogo, ninarudi nyuma kidogo.
Ndio.
Hii timu ya Lakeside umesimama nayo kwa muda gani, na kuanzia ulivyosimama nayo mpaka sasa hivi ina mabadiliko gani kuanzia ulipoanza kusimamia na mpaka sasa hivi?
Nina miaka 6 tokea nimeanza kufanya program za mafunzo hapa Kigoma, na miaka 3 baada ya kuwa nipo Kigoma nafanya program, ilikuwa na adili na watoto, lakini kiwanja kikiwa ni hiki hiki ambacho kiko nyuma yetu hapa. Kwa hivyo baada ya miaka 3 Lakeside ilikuwa ni timu ya watu wazima ambayo na mimi nilikuwa nashiriki tu kama mchezaji, lakini nilikuwa na program personal ambayo ilikuwa inadili na watoto mashuleni.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuona kuna achievement kwenye program ya watoto, watoto wakawa wanakuwa na wanakuwa na skills. Kwa hiyo uongozi wa Lakeside ukaamua kunipa nafasi ya ukocha, kuwa kocha ya timu ya Lakeside, lakini niendelee kuwanoa vijana wadogo. Kwa hiyo nikawa napata support ya uongozi wa Lakeside ambao ulikuwa unanisapoti kama mipira na baadhi ya vitu. Kwa hivyo baada ya kupandishwa sasa kuja kuwa kocha wa Lakeside, nimeshinda mataji ni matatu, mawili ya mkoa. Mwaka jana nimeshinda ligi ya mkoa kama kocha wa mkoa, kama kocha wa Lakeside, na mwaka majuzi pia nimeshinda kama kocha wa Lakeside.
Okay, tukiingia kwenye timu ndani kuna watu wengi kama tunavyojua, watu wanaomiliki ni wengi, lakini pia kila mtu anakuwa na mawazo yake. Huu mchezo unavyoona umechanganyikana jinsia mbili tofauti. Wewe kama kocha huwa unapata changamoto ipi hasa kutengeneza akili ya hizo jinsia zote ili zielewane na ziweze kucheza kwa ushirikiano?
Ni jambo kubwa kuchanganyika wanawake na wanaume kwenye michezo, na kulingana na mila na desturi zetu, na pia mkoa kama Kigoma mambo ya dini ni yameshika sana hatamu, lakini always tunaona ni, yani ni kwa mimi kama coach ni jambo gumu, lakini nali maintain au nali recover kulingana na uelewa nilionao kwenye knowledge ya coaching.
Okay.
Kwa hiyo ni issue ambayo kwanza changamoto pia ni uelewa wa vijana. Mimi nashukuru Mungu nimesoma hii coaching na nimetembea baadhi ya sehemu, nimeona namna gani wenzetu wanafanya. Kwa hivyo najaribu kuwaelewesha kadiri ninavyoweza watu kuelewa kwamba sisi sote ni wamoja na sisi sote kama hivyo ni 50-50. Sometimes wanawake wanajibagua wenyewe, na kadiri wanavyojibagua inawapa pia advantage wanaume pia kuweza kuwabagua, kitu ambacho pia mimi huwa najaribu kufanya counseling pande zote mbili, kwa wanaume na kwa wanawake, kwa sababu michezo tukiangalia baadhi ya mikoa mingi ambayo pia ime grow up, imeenda mbele zaidi, ni kwa kushirikisha jinsia zote mbili. Yeah.
Okay, na swali lingine ni kwamba unapata komenti gani kutoka kwa wazazi hasa, na imani wewe ni mtu ambaye kama unavyosema una miaka 6 unashughulika na hili zoezi la ukocha. Komenti gani unazipata kutoka mtaani kulingana na wale watu unaowafundisha, hazikupi changamoto au komenti zinazokuja huwa ni nzuri tu?
Hapana, changamoto na comment tofauti tofauti zinakuwepo. Mimi nilishapewa rumors kwamba nimedate na mtoto nikampa mimba mchezaji wangu, kitu ambacho hakikuwa sio kweli. Kwa ni vitu yani kulingana pia na watu wanavyokuwa wanaona kulingana na mchezo, wanaweza kuwa na tafsiri. Yani naweza nikasema kwa yule mtu anayekuwa anataka ukweli anaweza akaja akakuuliza wewe muhusika, Lakini mtu anayetaka tu kuzungumza ili mradi azungumze na kukuharibia CV anaweza akazungumza ovyo. Lakini kwa wadada au wanawake ambao tunawatrain viwanjani au nakuwa nao kwenye mazoezi, na waheshimu kama wadogo zangu ambao tunalingana umri, na waheshimu kama dada zangu, na tunafanya kazi. Mimi na mke na mtoto, unaona, na nafanya kazi yangu, naheshimu familia yangu.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kawaida, na naweza nikasema si tu kwa Kigoma, kwa sehemu yoyote watu wamezoea akikuona uko close labda na mwanamke au mdada, mtu anaweza akasema yule jamaa wana jambo lao, wana mahusiano na vitu kama hivyo.
Anyway.
Lakini kiujumla kwa namna moja au nyingine na train na wanawake au wadada kama wadogo zangu na kama dada zangu, na tunaheshimiana, na nashukuru Mungu ananipa ushirikiano wa kutosha. Wao waliopo kwenye training wanaelewa na wananijua mimi nikoje, wanafahamu sifa zangu, wanafahamu nilivyo. Lakini kwa mtu akipita pembeni akaniona nje, anaweza akatafsiri vile ambavyo anaona yeye ni sawa kulingana na uelewa wake.
Kocha, tukamilishe kwa namna ya kipekee. Tumezungumza ni takriban miaka 6 umesimama na timu hii. Sasa labda mipango mikakati miaka 5 ya baadaye ni nini ambacho tukitarajie, lakini pia ombi lako kubwa zaidi, tuna wadau mbalimbali ambao kwa sahihi wanakutazama, pengine vikifanyika hivi vitaweza kukuboresha, lakini pia kuifanya Kigoma iendelee kung'aa hasa katika mchezo huu wa basketball.
Mipango yangu mikubwa binafsi nilionayo, na pia kama katibu ukiacha mkoa, lakini pia ni katibu wa uwanja sasa hivi hapa. Kwa hiyo moja ya plani ambazo tuko nazo kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tunauboresha uwanja unakuwa wa kisasa. Moja ya plani kubwa tulionayo. Lakini zaidi ya hivyo, plani pia ya pili kubwa upande wa kimchezo pia kwa wachezaji ni kuhakikisha kwamba tunapata vijana wengi, na hasa watoto wa kike. Tuna changamoto kwa waamuzi, tuna changamoto kwa wachezaji wengi wa kike. Kama unavyoona namba kubwa iliyopo ni watoto wa kiume, lakini tunahitaji wadada au watoto wa kike waje wajifunze. Na zaidi tu ni kuomba wale ambao ni supporters. Hii ni venue ambayo tunaweza yani dream yetu ya miaka ya ijayo ni kwamba tuifanye iwe ni sehemu ambayo hata mashindano makubwa ya kitaifa yanaweza yakaletwa hapa yakafanyika na yakafana. Kwa hivyo ndoto zetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na kitu kikubwa, yani tunakuwa na program kubwa katika uwanja huu kama zilivyo program kubwa, na nafikiri kwa wale ambao wanafuatilia zaidi basketball, kuna program inaitwa Giants of Africa, kuna program inaitwa Basketball Without Border, kuna program inaitwa Seed Academy. Ni programu ambazo ziko nchi za wenzetu lakini zimewahi kufanyika Tanzania. Kwa hiyo na sisi pia moja ya ndoto zetu ni kutaka au ni kuomba hizi program kubwa za michezo zije, kwa sababu zina fursa kubwa ambazo wanapata vijana wengi Afrika na duniani kiujumla. Yaani wanatoa nafasi watoto wanaenda kusoma Marekani na nchi mbalimbali ambazo zinasapoti michezo duniani. Kwa hiyo ndoto yangu kama kocha ambaye nimekuwa nikifocus zaidi kwenye huu mchezo na kuhakikisha kwamba unakuwa na matunda zaidi kwa vijana na kwangu pia kama coach. Malengo yangu mojawapo ni hayo, kuhakikisha kwamba tunakuwa na achievement kubwa kwenye kiwanja chetu.
Wakati huu tukienda kukamilisha mazungumzo yetu, nilitamani tu kujua kitu kimoja. Unapata mialiko kutoka nje ya mkoa au wa mechi zinazotengenezwa mkoani ndio mnazoshiriki tu peke yake?
Tumeshiriki pia, kama nilivyosema, ni mimi ni kocha wa timu ya mkoa na tumepata fursa ya kushiriki Taifa Cup tokea mwaka 2018, 2019, 2020. 19 hatukushiriki, mashindano yalikuwa mbali kidogo Simiyu, lakini 18 tulishiriki, 20 pia tukarudi tukashiriki Dodoma, 21 pia tumeshiriki Tanga, na mwaka huu mwezi wa tatu tulialikwa kwenye mashindano Mpanda. Kulikuwa na mashindano ya kimkoa pale ambayo ilishirikisha mikoa kadhaa ya Tanzania. Kwa hivyo tumekuwa tukitoka na plani tulionayo sasa hivi kabla ya kwenda kwenye mashindano ya nje ni kushiriki mashindano ambayo yanafanyika Burundi. Na pia kama Lakeside mwaka jana tumeshiriki klabu bingwa baada ya kuwa maana ligi ya mkoa ikiwa inafanyika kama sasa hivi, mwisho kabisa timu ambayo inakuwa ni bingwa Inaenda kuwakilisha mkoa kwenye mashindano ya klabu bingwa Tanzania. Na Lakeside mwaka jana ndo tulifanikiwa tukaenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa, tulitolewa hatua ya makundi, lakini achievement pia mojawapo kama nilivyosema hapo nyuma, vijana wote ambao tulienda nao kwenye mashindano walipata scholarship kwenye vyuo mbalimbali, kwa sababu wengi walikuwa wamemaliza form 4 na wale ambao waliendelea na shule wamerudi na wanaendelea na shule.
Tukushukuru sana kocha na tuendelee kukutakia tu mchezo mwema na kila la heri katika kufanikisha timu yako ya Lakeside kusonga mbele zaidi.
Tunashukuru sana na tunawakaribisha. Program tulizonazo ni nyingi na tunaomba msikose, tukiwaalika tunaomba pia mtokee na wake, na nyie ni mojawapo ya watu ambao tunaamini mnaweza mkatutangaza kitaifa na kimataifa pia.
Mtazamaji wa Home TV Base, ni kocha wa timu ya Lakeside. Kama ambavyo amezungumza mengi zaidi, kikubwa zaidi ambacho wadau mbalimbali lakini pia viongozi ndani ya serikali na nje pia wanatakiwa kuiunga mkono timu hii ya Lake Tanganyika ili iweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu mchezo ni afya, mchezo ni ajira, lakini pia michezo ni sehemu ya kuongeza kupunguza wimbi kubwa la vijana ambao wakati mwingine wamekaa mtaani tu bila kazi. Lakini kwa hatua hii basi ni sapoti yako ama ni sapoti yangu kuhakikisha kwamba mchezo huu wa kikapu unapata kipaumbele kutoka katika uwanja huu wa Lakeside hapa mkoani Kigoma. Naitwa Naomi Milton, Home TV Base, lakini nilikuwa naye
Baba J, mtoto wa familia kutoka Home TV Base.
Tukutakie jioni njema.
Bye bye.